Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mimi nilikuja mwezi wa 6 hapa.
Nini kimetokea?
Mimi nilikuja na picha hapa mwanangu aombewe kwa sababu alikuwa na ndoa ambayo ilikuwa baba yake haitaki. Lakini baba ukanionekania ukaniambia huyu mtoto hana shida yoyote. Tena nilikuona ukaniambia hana shida, mimi ndo nina shida toka mapema kabisa nikiwa na mimba huyo mtoto.
Yaani umeleta picha ili aombewe.
Za mtoto ili aombewe, nikifikiri mtoto ndo ana shida.
Kumbe ni wewe.
Lakini baba ukaniambia mimi ndo nina matatizo ya siku nyingi kabla hata yule mtoto sijamzaa. Kwa hiyo zile picha kwanza uliziwekea X, ukaniambia hizo picha nisihangaike nazo, wewe utahangaika na mimi, utanishughulikia mimi, utanisaidia mimi. Lakini hapa nilipo sasa hivi tarehe 28 mwezi wa 9 yule mtoto ndoa yake itafungwa huko Mtwara, lakini itafungwa Mtwara tarehe 20.
Ndoa imefungwa. Piga Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus. We deal with the source.
Hajaombewa mtoto.
Hajaombewa kabisa.
The child was not prayed for.
Aliyeombewa ni mama.
The one was prayed for.
Ndio.
Harusi tunaye.
Tunayo.
And we have the wedding.
Alafu pia alisoma Human Resource Management, akawa amemaliza chuo kikuu, lakini alikuwa akifanya kila interview anafanya hapati kazi. Amefanya mpaka za kuomba utendaji hapati. Lakini tarehe 2 mwezi wa 8 yametoka majina na yeye jina lake lipo, anatakiwa kuripoti Mzumbe.
Kai.
Huko huko alikosoma. Na nakumbuka ile siku ambayo ulisema tuandike mahitaji 5, niliandika pamoja na hilo, nikaomba kwamba apate kazi aliyosomea. Na sasa hivi yeye ni secretariat, yani ni anapata kazi ambayo aliisomea. Kwa hiyo namtukuza Mungu kupitia Nabii Jackson, mimi namtukuza Mungu sana. Lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa nikija hapa kuanzia ile mwezi wa 6, nakumbuka nilikuwa na, yani nakuwa kama narushwa, sielewi.
Alikuwa anipendi.
Sielewi nilikuwa na kitu gani.
Ngoja, sema ukweli.
Wait, tell the truth.
Alikuwa anipendi.
She did not love the prophet.
Tena nilipomwambia kabisa mtoto hana shida, wewe ndio una shida, alivurugikiwa pale bwana.
And after I told her she's the source of the problem.
Akawa yuko 50.
50.
Unajua kwanza niwaambie ukweli, kuna watu wako hapa lakini wako nusu nusu.
She was 50-50. There are people who are here and they're 50-50.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Sasa hivi ndio naona anacheka vizuri, amenyoka.
Now she's smiling.
Yaani kweli ninacheka kwa sababu maelekezo ulionipa nilipofuata nimeweza kuona yote hayo.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Nenda madhabahu nikashike madhabahu.